Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Rayvanny. Bwana, kitu ambacho kimemkuta Rayvanny bwana ni huruma, na pia vile vile naweza kusema kwamba ni aibu kwa namna moja au nyingine, ukizingatia kwamba Rayvanny bwana ni moja kati ya wasanii ambao tunawategemea au tunamhesabu kama moja kati ya A-list celebrity hapa Tanzania. Yaani nikisema kwamba A-list celebrity namaanisha kwamba ni moja kati ya mastaa wakubwa hapa Tanzania, na watu wengi sana wana expect vitu vikubwa vile vile kutoka kwake huyu kijana Rayvanny. Lakini kwa jinsi hali inavyozidi kwenda bwana, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokea kumhusu Rayvanny kidogo vinawafanya watu kidogo wasikitike au wanasikitishwa au kushangazwa na the way ambavyo Rayvanny anavyokutana na changamoto mbalimbali huko mitandaoni. Umeona bwana, kwa sababu kila tukiangalia kadri ya siku zinavyozidi kwenda kuna baadhi ya vitu ambavyo kiukweli ni huruma au ni vitu ambavyo hauwezi uka expect kwamba vinaweza vikatokea kwa msanii wa level yake. Kwa sababu Rayvanny bwana hivi karibuni tu ameenda kufanya show siku mbili zilizopita. Rayvanny bwana ameenda kuperform kule Congo. Umeona amepata international show nchini Congo, lakini kule Congo bwana alivyoenda kuperform Rayvanny amepigwa za uso, tunaweza kusema hivi, yani amekula za uso, nikiwa namaanisha kwamba show ile mambo hayakuwa mazuri kabisa, yani mahudhurio yalikuwa ni hafifu kupitiliza kiasi kwamba imekuwa ni kama kibonzo huku Tanzania kwa baadhi ya watu ambao wametazama show hiyo ya Harmonize, kwa sababu video clips zimesambaa sana huko mitandaoni kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta Rayvanny huko Kongo. Ukizingatia kwamba sehemu hiyo hiyo ya Kongo sio kwamba labda mziki wetu huku Tanzania kule hauendi, hapana. Mziki wa Tanzania kule Kongo bwana unafanya vizuri mno. Unaelewa? Yaani mziki wa Bongo Flava kule Kongo ni kama nyumbani kabisa, yani Wakongo wanakubali, wanaupenda na wanaufuatilia mziki wa Bongo Flava. Na sio tu kwamba wanafuatilia mziki na wasanii wa Bongo Flava, wanafuatilia mpaka filamu za Kitanzania. Yani kule Marekani, sorry, kule Kongo ni kwamba wanafuatilia mpaka movie, comedy, ma celebrity wengi tu huku Tanzania na kule Kongo pia wakiendaga uwaga wanafunga mtaa, kutokana na kwamba kama unakumbuka vizuri hivi karibuni tu ni kwamba tulimuona Kicheche, mmoja kati ya makomedian wakubwa tu hapa Tanzania, alienda kule Kongo na alijaza watu, yani watu walijitokeza wengi sana kwa ajili ya kwenda kumtazama Kicheche. Na Kicheche haperform wala nini, Kicheche alienda tu kama special appearance, lakini wa Kongo kule wanamfahamu Kicheche na walijaa kumsupport. Sasa hiki kitu ambacho kimemkuta Rayvanny bwana kimeshangaza kweli watu wengi sana, kwa sababu watu wengi sana kiukweli hawaku expect kabisa kwamba Rayvanny anaweza akakutwa na jambo kama hili, yani kwamba katika show yake kule Kongo sehemu inaitwa Bukavu, ni kwamba watu walikuwa wachache mno, yani watu walikuwa wakuhesabika kabisa. So hii bwana imekuwa ni moja kati ya video ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni na kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na swala hili baada ya kuonekana kwamba show ya Rayvanny imebuma, na ukizingatia imebuma huko Kongo, ukizingatia huko Kongo ni kwamba Kicheche alienda kuperform na alijaza watu, na Kicheche ni comedian tu wala sio msanii wa kuimba. Sasa ngoja tucheki baadhi ya page hapa ambazo zimeripoti kuhusiana na swala hili. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, kuna page imeposti hiyo, alafu akaandika hapa chini kwamba hata kucheka nimeshindwa, imebaki tu nalia. Okay, kuna page nyingine hapa ameposti akaandika kwamba bwana, kiukweli halafu nyie watu mkome kabisa kunitumia video. Hamuoni kabisa kwamba hiyo ni sound check. Kuna baadhi ya watu ambao ni mashabiki wa Rayvanny wanamtetea kwamba ile ni sound check bwana, sio show yenyewe. Lakini wabongo huku wameshalishikilia bango na kuconfirm kwamba bwana ile ndo show yenyewe na watu walikuwa ni wachache, kutokana na kwamba labda Rayvanny kule Kongo hawamuelewi kabisa. Tunajua kabisa kwamba kuna wasanii ambao kule Kongo bwana huwaambii kitu. Yaani inafahamika kabisa kwamba kule Kongo kuna baadhi ya wasanii bwana wakienda kule huwaga wanafunika bovu. Umeona bwana, lakini Rayvanny nadhani kule Kongo nadhani Rayvanny hatambi. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa nataka ni check hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kutokana na show hiyo ya Rayvanny huko Kongo kubuma kabisa. Bwana, ngoja nikuelezee hapa. Kwa mfano hapa kuna page hapa wameandika kwamba Mr Pimbi. Mr Pimbi bwana ni moja kati ya watu ambao wanamsupport sana Wanamsupport sana Rayvanny. Kuna mtu amesema bwana acha kudanganya, hii ilikuwa ni sound check. Kwa mtu anasema sasa ulivyokuwa unamtumia Rayvanny SMS za pole ulikuwa una maana gani? Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema bwana kwa hiyo hapo umecheka nini sasa? Hiyo bwana sio show, ni sound check. Watu wengi sana nadhani hapa wanashindwa kuamini kwamba hii ni show na wanadai kwamba hiyo ni sound check tu kwa ajili ya Rayvanny kujiandaa kwa ajili ya kuperform. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Haya, kuna mtu mwingine anasema bwana si walikuwa wanakuambia kwamba barabarani hawa, hii ni sound check jamani. Watu wengi sana hapa nadhani wamekuja kumtetea wamekuja kumtetea Rayvanny kwamba ile performance sio yenyewe bali ni sound check. Kwa mtu anasema kwamba bwana kiukweli mziki ni mgumu. Huyu anachekesha kweli kweli, mbona mambo sio mazuri. Kuna mtu anasema bwana angalieni vizuri bwana, hii inaweza ikawa ni sound check lakini sio show. Kwa sababu bwana hiyo ni sound check bwana, mnataka kuwapa watu pressure huku wakahisi kweli ni show. Umeona bwana? So kuna baadhi ya watu wanadai kwamba ile ni sound check na wala sio show yenyewe. Kwa sababu hata mimi pia nikitazama kwa level ambazo Rayvanny yupo na show yake iwe hivi ni ngumu kabisa kuamini, kutokana na kwamba tunajua kwamba Vanny Boy bwana ni moja kati ya macelebrity wakubwa sana, amesha perform katika majukwaa mengi tu makubwa, na tunajua uwezo aliokuwa nao katika swala zima la ubunifu Rayvanny kwenye stage entrance. Ukisema entrance yani jinsi ambavyo anavyoingia kwenye stage, jamaa huaga ana invest sana pesa nyingi kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba anaingia kwa madoido, madaha na mbwembwe za kutosha. Umeona eh? Sasa kwa jinsi ambavyo ana invest katika mziki wake, ina maana kwamba yeye mwenyewe anaamini mziki wake na ana jitihada na juhudi nyingi katika mziki wake. Sasa issue ya kufanya show alafu watu wakawa wachache hivi ni ngumu sana kuamini. So inawezekana kweli hii ikawa ni sound check. Kuna ndugu anasema bwana na kuna mtu anasema kwani avuagi sweta huyu jamaa? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba inakuwaje Rayvanny avuagi sweta? Kwa mtu anasema bwana, si mnasemaga kwamba anajaza uwanja, alijaza uwanja Albania, imekuwaje tena huko Kongo mambo yamekuwa tofauti? Of course hivi karibuni tu hapa ni kwamba Rayvanny bwana alikuwa yuko Albania. Huko Albania bwana Rayvanny bwana alijaza kweli kweli. Yaani huyu jamaa huko Albania show yake ilikuwa sio ya kawaida kabisa, yani ni kwamba watu walikuwa ni wengi, show yake ilikuwa ni kali bwana, wazungu watupu na wote walikuwa ni mikono juu. Sasa hii issue ya kuonekana kama vile ameenda kuperform Kongo alafu watu sio wengi na nini, alafu yani kama vile imekuwa namna gani vipi, watu wengi sana wameshindwa kuamini na kuhisi kabisa kwamba hii itakuwa ni sound check. So ukiwa kama mdau unavyotazama hapo unahisi kwamba kweli hii ni show ya Rayvanny imebuma au ni sound check, lakini kwa jinsi ambavyo sisi tumepeleleza, tumejitahidi sana kulipeleleza ili swala, bado hatujapata full detail, kwa sababu kama ingekuwa ni show basi, kama ingekuwa ni show ndo hivyo, of course hawezi akaipost kwa sababu watu ni wachache, lakini kama ilikuwa ni sound check it means kwamba obviously lazima Harmonize ataposti ili kuwa prove watu wrong kwamba ile ilikuwa ni sound check na show yenyewe ni hii hapa. So tumesubiri lakini hatujaona show ikipostiwa, so bado hatujajua kama hii ilikuwa kweli ni show au ni sound check kama watu ambavyo wanavyosema. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.